Kwa majina naitwa Salim Musa Omar, mbunge wa jimbo la Gando, Pemba. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kutujalia tuko hapa tukiwa na afya njema na uhai, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pili, ningetumia fursa hii kwa kuwapa tahadhari wananchi wa jimbo la Gando, lakini na Pemba na Zanzibar kwa ujumla katika jambo hili ambalo tumetangaziwa kwamba litakuwa na athari kiasi ndani ya ukanda wa bahari ya Hindi la kimbunga kuanzia Jumapili. Lakini mimi kimsingi naomba nitoe tahadhari kwa wananchi wetu wa Gando au kwa wananchi wenzangu wa Gando, hususan wale ambao wanategemea bahari kama sehemu yao ya uchumi. Hebu tuvumilie kwa hizi siku mbili tatu, tusifanye shughuli zetu baharini, tukae manyumbani ili tuweze kuona namna gani Mwenyezi Mungu atatuvusha katika jambo hili ambalo limetabiriwa na tumetangaziwa rasmi na Mamlaka ya Hali ya Hewa ya Tanzania TMA. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nimesema nilizungumzie, lakini kimsingi binafsi naomba Mwenyezi Mungu atuwepesishie katika janga hilo ambalo linatabiriwa kukuja, kwa sababu yeye peke yake Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo wa kulifanya zito likawa jepesi na jepesi likawa zito, na insha Allah kwa uwezo wake atatuepesishia na atatuvusha salama katika jambo hilo ambalo limetabiriwa na wataalamu. Jambo la pili, kutokana na mnasaba wa jambo hilo hilo, nimeshindwa kuweza kuamua maamuzi ya kuruka leo baada ya bunge kuelekea katika jimbo la Gando au jimboni kwetu Gando katika kushiriki musabaka wa mashindano ya Qur'ani ambayo yanatarajiwa kuanza kesho saa 1 asubuhi pale jimboni kwangu, na badala yake nimetafuta mtu wa kuweza kutuwakilisha na kuniwakilisha mimi kwa sababu aliniweka kama mgeni rasmi, na inshallah kila kitu kitaenda sawa sawia. Na kipekee ni muombe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi awawezeshe watoto wetu waweze kushindana vizuri, mshindi apatikane, wafurahie, na zawadi tayari zishaandaliwa na ofisi ya mbunge wa jimbo la Gando pale jimbo la Gando, na naamini watoto watafurahia, na inshallah mwisho wa siku tutatimiza lengo letu ambalo tunalifikiria la kujenga jamii yenye kumtambua Mwenyezi Mungu na kuweza kuepusha yale machafuko ndani ya jamii, harassment zilizokuwa hazina msingi zinazosababishwa na jamii ambayo haina utambuzi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minhu, yani faman shahara minhu, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahr falyasum. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliushusha Qur'ani katika mwezi huu wa Ramadhani, na sisi Waislamu tumesisitizwa sana kuweza kusoma Qur'ani mara kwa mara ili kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa msingi huo huo ni waombe tena wananchi wangu wa jimbo la Gando wasiache kuweza kusoma Qur'ani. Sasa hivi dunia ina mabalaa mengi, kuna corona, kuna mitihani ya nyumba kwa nyumba, jamii kwa jamii. Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye kutuondolea mitihani mizito. Kwa hiyo tumwelekee Mwenyezi Mungu, tuombe maghfira, inshallah Mwenyezi Mungu atatupeleka mbali zaidi. Kwa hiyo kesho mashindano ya Qur'ani yatakayofanyika jimbo la Gando, mimi kama mbunge wa jimbo la Gando nikiwa kama sehemu ya mdhamini wa mashindano hayo, ningependa kuwaambia tena ndugu zangu na watoto wetu wa jimbo la Gando ambao wanaenda kushindana kesho kwamba mshindi yeyote atakayepatikana atapewa zawadi kama tulivyopanga, siwezi kuzitangaza hapa. Kwa wale watoto wetu ambao watafanya vizuri katika mashindano ya Qur'ani yatakayofanyika kesho katika jimbo langu la Gando, mimi kama mbunge wa jimbo la Gando, licha ya kwamba ndiye mdhamini mkuu wa mashindano hayo, lakini naomba niwaongezee zawadi watoto wetu hawa kwa washindi wote watakaotokea wa kwanza, kike kwa kiume, nitawasafirisha kwa usafiri wa ndege kutoka Pemba kuja Unguja katika kushiriki mashindani ya Qur'ani yaliyopangwa na uongozi wa jimbo la Kwerekwe ikisimamiwa na mbunge wa jimbo la Kwerekwe, yatakayofanyika pale Al-Masjid Nur Unguja kwa Mchina Nur Muhammad, au kwa Jina jingine msikiti unatambulika kwa msikiti wa Uthman Maalim. Watakuja kwa ndege na watarudi kwa ndege, na insha Allah watoto hao watakaotokea wa mwanzo tutawafanyia shopping zao za sikukuu kuanzia mwanzo hadi mwisho, pamoja na walimu wao ambao watawasindikiza, ambao hawatazidi walimu wawili kwa ajili ya kuwachunga watoto hao katika safari yao hiyo itakayofanyika siku ya Ijumaa kwa ajili ya kusubiri mashindani siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa 5 pale Unguja katika Masjid Nur Muhammad. Insha Allah nawaomba majaji wa mashindano ya kesho tufanye fair, na wale ambao kidogo tutashindwa max basi tuvumilie, insha Allah tutashinda mwaka mwingine.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina anaitwa Kasim Hassan Haji, ni mbunge wa jimbo la Mwanakwerekwe, lakini kwa siku ya leo nipo na kaka yangu hapa. Tumekuja kwa kuwaunganisha vijana wetu wa Gando na vijana wa jimbo la Mwanakwerekwe katika mashindano haya ya Tahfidh al-Quran ambayo yatafanyika Gando siku ya kesho Jumamosi, lakini watakaoshinda siku ya Jumamosi watakuja kuungana na vijana wa jimbo la Mwanakwerekwe siku ya tarehe 2 katika Masjid Nur Muhammad pale kwa Mchina. Kwa hiyo tutakuwa tuna mashindano makubwa ambayo yatafanyika katika jimbo la Mwanakwerekwe tukishirikiana na vijana ambao watakuwa wameshinda katika jimbo la Gando. Huu ni umoja wetu ambao unakwenda kuleta muktadha mzuri katika kuhifadhisha Qur'ani katika majimbo yetu na vijana kuwapa motisha katika majimbo yetu ili waweze kuhifadhi Qur'ani vizuri. Kwa hiyo kwa pamoja tunashirikiana na litakuwa jambo jema na litakuwa jambo la busara mkija mkituunga mkono, mkiona vijana wetu wanavyokisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Asante.